Mamlaka ya Udhibiti Usafiri Ardhini LATRA. Samia oye, Wizara ya Uchukuzi oye, kazi iendelee, kazi iendelee. Rais Samia oye, LATRA oye, kazi iendelee, kazi iendelee. Mamlaka ya
Habari za wakati huu mtazamaji, na karibu katika kipindi cha Usafiri na Maendeleo, kipindi kinachoandaliwa na Mamlaka ya Udhibiti Usafiri Ardhini LATRA na kukujia kila siku za Jumanne muda kama huu. Ninayekuletea simulizi hii ni mimi Deusdedit Masemba. Nikualike uwe nami kuanzia mwanzo hadi mwisho wa kipindi hiki. Karibu. Mtazamaji, serikali ya awamu ya sita inayoongozwa na Mheshimiwa Daktari Samia Suluhu Hassan ambaye ndiye Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania imewekeza katika ujenzi wa reli ya kisasa nchini, yani Standard Gauge Railway SGR, na kupatia LATRA jukumu la kisheria la kusimamia usalama wa reli pamoja na miundombinu yake. Na kipindi cha leo kinaangazia ukaguzi wa reli ya kisasa SGR uliofanywa na LATRA kupitia kurugenzi ya reli kuanzia Dar es Salaam hadi Dodoma. Mtazamaji, Mhandisi Hanya Mbawala ni mkurugenzi udhibiti usafiri wa reli kutoka LATRA, na hapa anaelezea kwa kina kuhusu ukaguzi huo uliofanywa na LATRA.
Mamlaka ya Udhibiti Usafiri Ardhini LATRA tunafanya ukaguzi wa kuhakikisha kwamba miundombinu hii ya SGR iko salama, haswa kuelekea sasa kuanza rasmi kwa safari ambapo serikali imepanga kuanza rasmi safari za treni kati ya Dar es Salaam na Dodoma kuanzia tarehe 25, ambapo uzinduzi huo kabla ya kufanyika ni kwamba mamlaka lazima itoe ithibati ya miundombinu kama sheria inavyotutaka kupitia sheria namba 10 ya mwaka 2017, sheria ya reli, kifungu cha 60M kinataka kwamba miundombinu mipya kabla ya kuanza kutumika ni lazima ipate ithibati kutoka kwa mdhibiti. Kwa hiyo leo tumefanya ukaguzi kutoka Dar es Salaam hadi Dodoma, lakini ukaguzi rasmi kabisa tumeufanya kati ya Dar es Salaam na Morogoro. Tulichokuwa tunaangalia ni yale mapungufu ambayo tuliyabaini katika kaguzi zetu za mwanzo ambayo tulifanya mwezi Machi, na baada ya TRC kututhibitishia kwamba sasa wamemaliza taratibu zote, kwa hiyo tumepita kuangalia maeneo ambayo yalikuwa na viashiria kwamba bado hayajakamilika. Eneo kubwa ambalo tulikuwa tunaliangalia ni pamoja na fence au uzio, kwamba kwa mujibu wa sheria inatakiwa kuwe na uzio maeneo yote kutoka mwanzo mpaka mwisho, kusiwe na aina yoyote ya eneo ambalo halina uzio. Kwa hiyo tumeendelea kufanya kaguzi na tunaendelea kutayarisha taarifa ambayo sasa tutaifikisha mbele ya serikali kupitia kwa waziri wa uchukuzi. Kwa hiyo mamlaka ya udhibiti imejiridhisha kwamba maeneo mengi ambayo tulikuwa tumeyabaini yanaendelea kufanyiwa kazi, na tunaamini kwamba ifikapo siku ya uzinduzi rasmi basi huenda ikawa kile ambacho tulikibaini kimeshafanyika na sasa kutakuwa tayari kwamba serikali inaweza ikafanya hizo safari.
Mtazamaji, sekta ya reli ni miongoni mwa sekta tatu ambazo zinadhibitiwa na LATRA, na hapa Mhandisi Mbawala anaelezea kwa kina jukumu la kisheria lililonalo LATRA katika kudhibiti usafiri wa reli ya SGR pamoja na miundombinu yake.
Kwa mujibu wa sheria ya LATRA sura namba 413 kifungu cha 5 kinaitaka mamlaka ya udhibiti usafiri ardhini kufuata taratibu ambazo zimewekwa kwa mujibu wa sheria za sekta ili kufanya kazi zake. Kwa mamlaka ya udhibiti usafiri ardhini kwa upande wa reli tunasimamia usalama wa reli, usalama wa miundombinu, usalama wa vitendea kazi kwa maana ya mabehewa na vichwa vya treni, pamoja na ishara za mawasiliano ambazo zinatakiwa zifanye kazi kwa pamoja ili kufanya usafiri wa reli kuwa salama na wa uhakika. Kwa hiyo mamlaka ya udhibiti usafiri ardhini inazingatia kabla ya kutoa ithibati ya vipande vyote nilivyovitaja, inahakikisha kwamba inafanya kaguzi ambazo zinasimamia miongozo iliyopo ili kufanya sasa usafiri wa reli kuwa salama na wa uhakika. Kwa hiyo mamlaka kupitia hiyo kanuni na sheria ambazo nimezitaja inaweza kufanya kaguzi ambazo zikibaini kwamba kuna mapungufu, basi tunawasiliana na shirika la reli nchini TRC pamoja na Wizara ya Uchukuzi kupitia kwa Katibu Mkuu wa Uchukuzi ili waweze kufanya marekebisho kabla hatujatoa ithibati. Kwa hiyo tunajiridhisha kwanza, tukishafanya kaguzi basi reli ikiwa salama tunatoa ithibati na hapo usafiri wa reli unakuwa salama na wa uhakika. Kwa hiyo mamlaka imekabidhiwa jukumu lote la usalama wa reli nchini kuwa liko chini ya LATRA.
Serikali ya awamu ya sita chini ya Rais Samia, LATRA tumefanikiwa kupunguza ulanguzi wa nauli kupitia mfumo wa tiketi mtandao. Madereva wanathibitishwa, wahudumu wanasajiliwa. Mfumo wa kufuatilia mwenendo wa magari umepunguza athari za ajali barabarani. VTS. Wasafirishaji wamepata mwamko wa kukata leseni za usafirishaji. Njia mpya za usafiri wa mijini zinafunguliwa. Sasa.
Mtazamaji, hivi sasa shirika la reli nchini TRC linafanya safari za majaribio kwa reli ya kisasa SGR kwa safari za Dar es Salaam hadi Morogoro, na hapa na kuunganisha na madereva wa treni ya kisasa ya SGR wakielezea maendeleo ya majaribio hayo.
Majaribio ya treni ni mazuri na tuna perform vizuri sana. Kwa mfano kama sisi madriver tuna maintain running position tunaotakiwa tutoke, yani tunatoka kwa muda unaotakiwa na tunafika kwa muda unaotakiwa kama ulivyoshuhudia mwenyewe tulivyoingia hapa. Tokea safari yetu tumetoka Dar es Salaam tumeingia hapa Morogoro. Unaona? Kwa mazingira ya njia, huduma inayotoa katika shirika letu la reli iko vizuri kabisa. Nadhani katika huduma ambayo tumeipata Tanzania kwa miaka yote, hii huduma ni bora, iko comfortable, iko enjoyable kwa customer, unaona, na huduma zingine za mtu akiwa kwenye gari anapata huduma zingine, maji, soda. Kwa hiyo ana enjoy mtu akiwa kwenye gari yetu. Kwa hiyo tunapenda tuwakaribishe watu wote waje kwenye gari yetu. Na imani kwamba abiria wetu, tunaomba watu wote waliopo mitaani waifurahie huduma yetu ya shirika la reli, kwa sababu tutatembeza gari ndani ya muda. Kwa mtu kama anahitaji kutoka Dar es Salaam kuja Morogoro atafika kwa muda, na kutoka Morogoro na kwenda Dar es Salaam anafika kwa muda unaotakiwa.
Meme katika majaribio ya hii treni ya mwendo kasi mpaka sasa hivi tunaendelea vizuri, tunapata matatizo yote.
Kwa kweli treni SGR iko vizuri. Iko vizuri, ni treni ambayo ina msaada mkubwa kwa sababu ni kitu ambacho kiko advanced. Tunashukuru sasa kwamba usafiri umekuwa wa uhakika na wa haraka kutokana na ubora wa injini zetu. Changamoto kwa sasa hakuna kwa sababu vichwa vyetu bado ni vipya, mabehewa pia ni mazuri, njia zetu ni nzuri. Kwa hiyo kwa ufupi hali ni nzuri tu, ufanisi umesimama, hali ni nzuri kwa kweli.
Miongoni mwa tofauti zilizopo kati ya treni ya MGR na SGR ni mwendo kasi pamoja na mifumo mingine ya uendeshaji wa treni hizo. Hawa hapa madereva wa TRC wanafafanua zaidi.
Utofauti ni mkubwa, utofauti ni mkubwa sana. Huku utofauti wake kwamba huku mfumo wa kisasa tofauti na kule. Kule mfumo ni wa zamani, tumia diesel, tunatumia mafuta mengi. Mfano mdogo tu, Dar es Salaam Morogoro kwa umeme ukiconvert na mafuta, mafuta ni ghali sana kuliko umeme. Kwa tofauti moja hapo kubwa sana ni hiyo. Kwanza kabisa ujue gari hii iko very soft, iko kisasa zaidi. Hii gari iko kwanza iko silence kwa sababu tunatumia umeme. Unaona eh? Tunapotumia umeme ina maana kwamba zile engine noise huku hakuna. Na umeme tunaotumia umeme mkubwa kV 25 ambayo inatutosheleza sisi kuendesha magari yetu comfortable kabisa. Tunatumia power hii kwa ajili ya kuendeshea, tunatumia power kwa ajili ya powering na dynamic brake, yani umeme brake, pamoja na handle hii kwa ajili ya train brake kwa mfumo wa upepo. Kwa hiyo gari inatembea vizuri kabisa.
Tofauti ipo katika kwanza injini yenyewe ilivyoundwa kwa ajili inatumia umeme, zile zinatumia dizeli. Alafu vile vile tofauti nyingine katika mwendo, hizi hapa sasa hivi tunatembea mwendo mkubwa kidogo 160, zile zamani kidogo mwendo spidi za 50 60. Kwa hiyo tofauti ipo hapo.
Hata kuna operation zenyewe za engine hizi za diesel na hizi ziko tofauti.
Mtazamaji, bado tupo na madereva wa treni hii ya kisasa na wanaelezea ufanisi wa treni hiyo ukilinganisha na treni ya MGR, yani Meter Gauge Railway.
Ufanisi ni mkubwa sana kwa sababu sasa hivi hiki ni kichwa kinachotumia umeme, hivyo kinarahisisha muda. Muda sasa hivi wa usafiri ni mchache, hivyo inarahisisha wananchi kuwahi kufika kwa wakati na hakuna changamoto yoyote. Usafiri ni wa uhakika.
Ase ufanisi utakuwa ni mkubwa kwa sababu madereva tupo wengi na tunapambana, ina maana gari haitapoteza na tutasimamia hilo swala kae vizuri, na ndio maana unaona hata hapo umeona kama na watu wengine tuko nao na tunajaribu kuweka super power katika upande wa locomotive drivers na mainjini, kwa tunakuwa familia sana na madude yetu.
Upande wa ufanisi hii ya umeme iko vizuri zaidi. Mpaka sasa hivi inafanya vizuri, hatujaona tatizo kubwa. Siku tunatembea safari 4 ambayo si kwa watu wanakaa hapa Morogoro. Tunaanza safari ya kwanza saa 12:20 asubuhi kuelekea Dar es Salaam. Tunafika kule Dar es Salaam saa 2:10. Tunaondoka tena saa 3:30 kurudi Morogoro. Morogoro huku tunafika saa 5:19 asubuhi. Hapo tunapata mapumziko mpaka tena saa 10:20 jioni. Tunaondoka tena trip hiyo, maana trip ya ngapi? Ya tatu. Tunafika Dar es Salaam saa 12:21. Baada ya hapo tunageuza injini, tunafunga tena kwa safari ya kwanza kurudi, safari ya kurudi trip ya nne kwenda kuja kutoka Dar es Salaam kuja Morogoro, ambapo tunaondoka kule saa 1:10.
Mamlaka ya Udhibiti Usafiri Ardhini LATRA ni taasisi ya umma iliyo chini ya Wizara ya Uchukuzi. LATRA inadhibiti sekta ya usafiri wa barabara, usafiri wa reli, usafiri wa waya. LATRA.
Mtazamaji, LATRA imetoa ithibati kwa baadhi ya vichwa vya treni na mabehewa ya treni ya SGR, na hapa Mhandisi Mbawala anaelezea namna LATRA ilivyofanya ukaguzi wa mabehewa na vichwa vya treni hizo hadi kutoa ithibati baada ya kujiridhisha.
Kwa upande wa ukaguzi wa mabehewa pamoja na vichwa vya treni tumejiridhisha mpaka sasa hivi tumetoa ithibati kwa mabehewa yapatayo 58 ya SGR na kwamba yako salama kabisa kwa kutumika na hayana hitilafu zozote. Bado marekebisho ni madogo sana kwenye maeneo ambayo tunaamini kwamba sasa umeme utakapokuwa unakwenda vizuri basi hakutakuwa na tatizo hata moja. Lakini hata hivyo tumetoa ithibati kwa vichwa vya treni 8 ambavyo vinafanya safari zake kati ya Dar es Salaam na Morogoro, na majaribio bado yanaendelea. Kwa hiyo tumejiridhisha kwamba sasa hivi angalau eneo hili la vitendea kazi kwa maana ya vichwa vya treni na mabehewa basi limekaa vizuri, na kwamba tunaona TRC wanajitahidi hata madereva wao sasa kwenda katika mwendo ambao unatakiwa ili kukidhi haja ya kiusalama. Kwa hiyo tumejiridhisha kwamba mabehewa yako vizuri, vichwa vya treni viko vizuri, ingawa bado hatujafanya majaribio kwenye zile treni za mwendo kasi, electrical multiple unit, hizo bado hatujaanza, lakini kwenye mabehewa tayari tumejiridhisha na kwamba tumeona safari za majaribio zinazofanyika kati ya Dar es Salaam na Morogoro zimekuwa zenye ufanisi na mamlaka imejiridhisha kwamba ziko vizuri. Kwenye mabehewa, kitu kikubwa ambacho tulikuwa tunakiangalia ni usalama, haswa maeneo ya mwendo stability ambayo behewa linapotembea. Tunaangalia maunganiko kati ya behewa na behewa kwamba yamekaa vizuri na hakuna mgongano wa vyuma. Tunaangalia sehemu za chini kabisa kule za magurudumu ambapo tunasema underpart ambazo zinatakiwa nazo zisiwe na viashiria vyovyote vya kuwa vimelegea au vikiwa vinapiga kelele. Kwa hiyo tumeangalia mifumo ya umeme iliyoko ndani ya behewa, tumeangalia namna ambavyo kukitokea na emergency watu wanaweza wakapata access ya kuweza kutoka, yani kupata ule mtiririko wa namna ya kushughulikia majanga yanapotokea. Kwa hiyo tumejiridhisha kwamba mifumo yote iko vizuri, tumeangalia maeneo yote ya huduma za kijamii yako vizuri, siti ziko vizuri, abiria wanakaa kwa nafasi, maeneo ya kuchajia simu yako sawasawa, tumeangalia vyoo vinatumika vizuri, maji yanatoka vizuri. Kwa hiyo huduma zote ndani ya mabehewa ziko vizuri. Kwa kweli tunathibitisha kwamba sasa hivi upande wa mabehewa na vichwa vya treni ambavyo tumeshafanyia majaribio vyote viko vizuri.
Bwana Paul Jacob ni mkuu wa stesheni ya SGR Morogoro kutoka TRC, na hapa anaelezea namna alivyopokea ugeni kutoka LATRA pamoja na hali ya uendeshaji wa stesheni hiyo kwa ujumla.
Tumetembelewa na wakaguzi kutoka LATRA wakiwa kwenye majukumu yao ya kawaida kuja kuangalia utendaji wetu na shughuli zetu tunazozifanya katika kituo hichi cha Morogoro. Kwa maana ya kituo cha Morogoro sisi tuko vizuri. Mwitikio wa abiria kwa kweli ni mkubwa. Gari zetu zinatembea katika muda uliopangwa, kwa maana ya kufuata ratiba zetu. Gari kama imepangiwa kutoka saa 3, basi saa 3 hiyo itaondoka, na kama imepangwa kuwasili saa 5, basi tunatazamia muda huo uliopangwa itakuwa inawasili hapa. Tunaendelea kuwakaribisha abiria kuendelea kutumia huduma zetu, kwani ni bora na zimeboreshwa. Karibuni sana TRC, tuko tayari kuwahudumia.
Mtazamaji, bado tupo na Bwana Jacob na hapa anatoa wito wake kwa abiria wanaotumia usafiri huo pamoja na wakazi wa maeneo jirani ya stesheni ya SGR Morogoro.
Tunawasisitiza abiria wanapofika hapa, kama mnavyoona mazingira yenyewe pamoja na facilities ambazo zimewekwa hapa, serikali imeinvest pesa nyingi. Kwa hiyo si jukumu letu sisi watumishi peke yetu kuweza kuvitunza ili viweze kudumu, bali ni pamoja na abiria ambao wote kwa pamoja tunavitumia. Kwa hiyo tunawasisitiza abiria mnapokuja kutumia huduma zetu, tujitahidi kuvitunza, tuvitunze ili viweze kudumu, tuweze kuvitumia kwa muda mrefu.
Sasa wananchi wanafika popote muda wowote. Safari za mabasi saa 24 na huduma kwa wateja saa 24. Fursa imefunguliwa ya uwekezaji katika usafiri wa waya. Asante Rais Samia. Mifumo ya kielektroniki imeboresha utendaji wa kazi za LATRA na watoa huduma. Samia oye, Wizara ya Uchukuzi oye.
Mtazamaji, mpaka kufikia hapa ndio mwisho wa kipindi chetu cha usafiri na maendeleo. Usisite kutufuatilia katika kurasa zetu za mitandao ya kijamii pamoja na tovuti ya mamlaka inayopatikana kupitia anwani ya www.latra.go.tz. Lakini pia endelea kutumia mfumo wa PIS, yani Passenger Information System. Mfumo huu utakuwezesha wewe mtazamaji wetu kufahamu ratiba za kufika kwa mabasi nchi nzima katika kituo utakachokichagua. Lakini pia mfumo huu utakuwezesha kufahamu mwendokasi wa basi ulilolipanda. Ulikuwa nami Deusdedit Masemba. Hadi wakati mwingine, kwa heri.
Pamoja kwa usafiri bora. Samia oye, Wizara ya Uchukuzi oye. Kazi iendelee, kazi iendelee. Rais Samia oye, LATRA oye, kazi iendelee, kazi iendelee. Mamlaka ya Udhibiti Usafiri Ardhini LATRA, pamoja kwa usafiri bora. LATRA, pamoja kwa usafiri bora.
LATRA, mamlaka ya udhibiti.
Bwana vipi? Eh.
Kuna ndugu yangu, kuna mambo vinachanganya changanya mimi ujue wewe.
Eh.
Yaani kuna vitu vinanichanganya. Kesho sitotoa gari mpaka niende nikakate leseni LATRA. Hapo important issue hii. Amini ninachokwambia.
Ina maana kweli wewe ukapoteze muda kwa sababu ya kwenda kukata leseni LATRA? Eh? Eti kisa umegombana nao? Sababu ni nini haswa? Kisa nini?
Hivi wewe upo dunia hii kweli? Unanielewa mimi ninachomaanisha?
Eh.
Hivi ujui kuna utaratibu ambao magari yote yanayofanya usafirishaji ya kubeba abiria ama kusafirisha ni lazima wakate leseni LATRA.
Eh?
Hujui hilo? Eh? Kuanzia daladala kama hii ya kwangu ni lazima tukate leseni LATRA.
Eh.
Mbali na hapo, boda boda, wazee wa upepo, lazima ukakate leseni kule LATRA. Mbali na hapo, gari za mizigo ziwe kubwa ziwe small vidogodogo, lazima tukakate leseni LATRA. Bajaji nao viguu vitatu vile lazima ukakate kule leseni LATRA. Mbali ya hapo, gari zile za ambazo zinabeba wafanyakazi hao basi lazima ukakate leseni LATRA. Gari zinazobeba student ama wanafunzi kwa Kiswahili fasaha lazima wakakate leseni LATRA. Mbali na hapo, gari ambazo zinabeba watalii, haya madaladala yetu yote haya ambayo usipokata leseni LATRA uelewi. Mimi ndo nakupa hiyo darasa.
Wewe unataka kuhangaika na nini? Unaanza kuhangaika sijui na kitu gani hivi, unagombana sijui na kondakta wako na dereva wako, utoke hapo kaanze kuhangaika na vishoka. Kuna haja ya vishoka? Hakuna haja ya vishoka. Sasa hivi unaingia mtandaoni rims.latra.go.tz. Rahisi kabisa, unafanya maombi yako pale. Ukishamaliza kulipia, utakaa, baada ya muda utaletewa ujumbe kwamba leseni yako iko tayari. Haina longolongo, haina kishoka, haina kupoteza hela, haina kupoteza muda. Rahisi kabisa. Hiyo mambo hayo unayafanya huko nyumbani, barazani kwako, gari inaendelea na kazi.
Okay.
Ujumbe unakuja, unaenda tu kufuata leseni yako, ugombani na kishoka mwenzangu.
Unajua kwenye vitu ambavyo siku umeongea point, maneno yenye asali, Vitu vya maana today. Wewe unajua.
Sawa sawa.
Eh?
Ndio.
Baba, sasa hivi ngoja niingie kwenye mtandao.
LATRA iko kiganjani.
LATRA eh?
Na mama anasema hivi, kazi iendelee.
Kazi iendelee.
Kusimamia usalama,
Good day.
Haya sasa.
usajili wa hudumu, kutatua migogoro na kusimamia utendaji kazi.
We, njoo nionyeshe kwenye mtandao wa LATRA.
LATRA ni mamlaka ya udhibiti usafiri ardhini. LATRA ni mamlaka inayojali huduma bora za abiria na sekta zinazohusika ni za usafiri ardhini kwa Tanzania.